Na tunaanza na maudhui ya tamaa. Kwa hivyo Tumaini ana tamaa. Kwanza anatamani maisha mazuri, na maisha mazuri ndiyo yanamfanya kuondoka kwao Kenya kwenda kwa nchi ya Wabongo, si anaenda Tanzania. Kwa hivyo ni kwa sababu ya tamaa, kwa sababu anatamani maisha mazuri. Pili, Tumaini anataka mume wake waoane. Ana tamaa ya kupata mume, na si kupata tu mume ili waoane. Tatu, ana tamaa ya kupata watoto wazuri. Pia Tumaini ana tamaa ya kupata kazi. Hata kama anajaribu kuitafuta na haipati, bado ana matumaini kuwa ataipata kwa sababu ile tamaa ya kazi ambayo anayo. Na mwisho tunaona Tumaini anajutia kuwa na tamaa yake. Anajutia. Kwa hivyo wakati pale Romeo anaanza kugeuka, yeye mwenyewe akumbuki mambo ambayo anatamani. Yeye mwenyewe sasa anatumaini, anatamani angekuwa nyumbani kwao Kenya, si ndio? Ikiwezekana. Pili, kuna maudhui ya utabaka. Tumaini huko tabaka la chini, kwa sababu anaishi kwa kupatalisha na pia ana mahitaji yote ya kimsingi, si ndio? Kwanza hana chakula, si alikuwa anahisi njaa? Na hata wakati mwingi akiwa pale kwa Jennifer, kwa sababu hataki kumsumbua Jennifer, anamdanganya amekula na hajakula. Kwa hivyo ina maana hana chakula. Pili, hana mahali pake ambapo anaishi, si ndio? Kwanza alikuwa anaishi kwa nani? Kwa Nina. Sasa akaanza kuishi kwa Jennifer. Mavazi ndio tu tunaona anayo, si ndio? Kwa hivyo mtu ambaye anakosa mahitaji ya kimsingi. Kama sasa hapo tunaona anakosa mahitaji mawili ya kimsingi, ndio maana tunasema yuko tabaka la chini. Pili, kuna rafiki yake Tumaini ambaye anaitwa Jennifer. Jennifer yuko tabaka la kati, kwa sababu Jennifer tunamuona anaweza kujikimu, na hata kile kidogo zaidi ya hicho anaweza kumwauni kwa muda nani? Tumaini. Ndio maana tunasema yuko katika tabaka la kati, anaweza kumlisha na wanaishi naye kwa muda. Na kisha kuna wale ambao kwa tabaka la juu kama Nina na Romeo. Kwanza Nina tunasema kuwa yuko tabaka la juu kwa sababu yeye na mumewe wanamiliki mali tele. Tusome sehemu hiyo, mali ambayo wanamiliki, hadi kwa sababu ile mali yao inamtia gere Tumaini.
Ukurasa 80.
85 soma.
Kwa jinsi nilivyomwonea kuvutia mimi, alivyokuwa na mwili mzuri, mrefu kwa kiasi, si mweusi si mweupe, tabasamu zuri iliyoficha pua yake ya kubabatana, asiyekonda wala kuwa mnene, miguu iliyojaa vizuri na kulainishwa na uso wa mafuta. Alionekana mzuri kwa hali yake na mali, alivyomiliki mashamba na misitu na magari ya usafiri. Niliona na nyumba yao ya kuishi kama kasri la sultani hivi. Kasri la kisawasawa limejengwa kwa mkao, tuseme taa za kisiasa, madirisha makubwa kama ya benki na miti ya manukato iliyozunguka, ikiwemo milangilangi na misumeno. Ewe, ningetamani kuishi hapo milele. Kweli kutamani ni kitu tofauti sana na kumiliki. Maskini nafsi yangu.
Haya, vizuri. Pia Romeo yuko katika tabaka la juu kwa sababu yeye mwenyewe anapeleka gari aina ya Audi Q7, Q5, si ndio? Ni Audi Q5, na pia anamiliki mali tele kama anavyomwambia Tumaini. Hayo tu ndiyo katika utabaka. Tuangalie katika kazi. Maudhui ya kazi, Tumaini anataka sana kupata kazi ili aweze kuishi maisha bora. Na Moja kati ya sababu zake kuu za kuondoka nchini kwao Kenya kuhamia kule kwa Wabongo ni kwa sababu alikuwa anataka kuyaboresha maisha yake baada ya kupata kazi huko. Pili, tunaona kuna watu wanafanya, tunaona kuna yule mwanaume. Na kabla hatujazungumzia yule jamaa kwenye ofisi ya mabasi ya Tahmid, kwanza kuna kazi zingine ambazo zinafanywa pale, kama kuna manamba kwenye stendi, yule conductor, si ndio? Anafanya kazi ya utingo. Anafanya kazi ya utingo. Na hapa ndipo tunaona Tumaini ameamua kupanda basi kwenda mjini kutafuta kibarua Kariakoo. Kwa hivyo tunaambiwa anaenda kutafuta kazi Kariakoo. Kwa hivyo tunaambiwa sehemu hii kuna matajiri ambao wanaendeleza biashara zao. Na Tumaini anaona anaweza kuwa hata kama atapewa kazi ya meseja. Pia kuna kazi zingine ambazo zinazungumziwa. Kuna ule jamaa mmoja kwenye ofisi ya mabasi ya Tahmid. Walikuwa watatu, lakini kuna ule mmoja ambaye alimwambia kuwa atamtafutia Tumaini nini? Kibarua, na akampa namba. Lakini wakati alimpa ile nambari, baadaye hakuweza kufanya nini? Haikuweza kuingia ile nambari. Kutoka pale tuzungumzie urafiki. Tumaini amejaliwa kuwa na marafiki wawili. Kuna nani na nani? Nina na Jennifer, si ndio? Na tunajua Nina ni rafiki wa dhati kwa sababu anampigia simu nani? Tumaini kumjulia hali. Hata kabla ya kumpigia simu, kwanza wakati alifika mwanzoni baada ya kutoka kwao Kenya, alipokutana na Nina, Nina aliweza kumwauni, si ndio? Kwa kila kitu. Na Tumaini aliweza tu kuondoka kwa Nina wakati alipohisi kuwa amekawia pale sana, si ndio? Hakufukuzwa na Nina. Na pia tunajua kuwa Nina ni rafiki wa dhati kwa sababu anampigia simu kumjulia hali. Na hata baada ya kumpigia simu anamtumia pesa za matumizi hata kabla hajamwambia nini anahitaji zile pesa. Kwa hivyo ndio maana tunasema ule urafiki wao ni urafiki wa kweli. Pia Tumaini anaishi na rafiki yake mwingine anaitwa nani? Jennifer. Tumaini anamtegemea kwa kila kitu Jennifer. Na ndio maana baada ya kuishi kwa Jennifer kwa muda, yeye Tumaini anahisi kuwa amekuwa mzigo kwa Jennifer, kwani Jennifer anatumia vitu vya, anatumia chakula, sabuni, mafuta na vitu vingine vya Jennifer. Huo ndio tu urafiki ambao unaonekana pale. Pia kuna maudhui ya mazingira. Kwanza, Tumaini anapendezwa na mazingira ya nyumbani kwa Nina anakoishi baada ya kufika nchi ya Wabongo. Anasema kuwa Nina na mumeo wanamiliki mashamba, misitu, magari ya usafiri na nyumba kama kasri. Kwa hivyo tunaona mazingira ya pale nyumbani kwa Nina ni mazuri. Anatueleza kuwa hata anatuelezea kuhusu ile kasri pale kwa Nina. Anasema kuna taa za kisasa, kuna madirisha makubwa kama benki na miti ya manukato iliyozingira kama vile milangilangi na misumini. Pili, kuna mazingira ya Coco Beach. Na tunaelezwa kuwa mazingira ya Coco Beach yanavutia sana. Na ndio maana baada ya Tumaini kutumiwa pesa na Nina, ananunua kaukau za mhogo na soda ya Pepsi. Kisha anatandaza leso chini na kukaa kujivijali. Mazingira ya tatu ni mazingira ambayo Romeo anampeleka Tumaini. Ufuo wa bahari ndio mazingira ya tatu.
Na wakati anampeleka pale kwenye ufuo wa bahari, Romeo anamuonyesha Tumaini baadhi ya mali anayomiliki. Kwa hivyo anamuonyesha majumba ya kifahari karibu na ufuo wa bahari penye miti iliyoshika rangi ya kijani. Kisha tuvuke twende katika maudhui ya ulaghai. Kwanza, Tumaini ni mlaghai kwa sababu anamdanganya Konda kuwa amepoteza nini? Kipochi chake, si ndio? Aweze kumlipa bila, amweze kumbeba bila kumlipiza hela. Kwa hivyo anamdanganya Konda kuwa amepoteza nini? Kipochi chake. Pili, Tumaini ni mlaghai kwa sababu anatumia sauti ya unyenyekevu na kuvaa wasiwasi usoni ili Konda aweze kufanya nini? Ule utingo aweze kuamini maneno yake kuwa yeye kweli amepoteza kipochi. Kwa hivyo anatumia sauti ya unyenyekevu na kuvaa wasiwasi usoni. Pia tunaona jamaa kwenye ofisi ya mabasi ya Tahmid ni mwenye ulaghai kwa sababu anamwahidi Tumaini kumsaidia kupata kazi. Lakini baadaye, wiki tatu baadaye, wakati Tumaini anampigia simu, anapata kwamba nambari hiyo ifanye nini? Haitumiki. Kwa hivyo jamaa yule kwenye ofisi ya mabasi ya Tahmid ni mwenye ulaghai. Pia kuna Romeo. Romeo ni lahai au ni unaweza kusema pia ni mdanganyifu kwa sababu anamdanganya Tumaini kwamba amewahi kukutana naye Westlands nchini Kenya. Lakini tunaona baadaye kuwa Tumaini anagundua kwao au ambako jambo la kwanza ndilo hilo. Anamdanganya Tumaini kwamba wamewahi kukutana Westlands wapi? Nchini Kenya. Romeo pia pili ni laghai kwa sababu anamdanganya Tumaini kuwa yeye amezaliwa wapi? Yeye Romeo amezaliwa Kenya, lakini Tumaini anagundua baadaye kuwa kwao ni wapi? Zanzibar. Kisha kuna maudhui ya starehe na hanasa. Kwa hivyo Tumaini anapenda starehe na anasa kwa sababu anapotumiwa hela na Nina. Kumbuka huyu ni mtu ana chakula, si ndio? Huyu ni mtu ana mahali pa kuishi. Lakini anaamua kwenda kujivijari kwenye Coco Beach karibu na ufuo. Kwa hivyo ni starehe na anasa. Na ananunua hata ule muhogo wa kaukau na ananunua soda ya Pepsi. Na ni mtu ana chakula. Pili, tunaona starehe na anasa za Romeo anapokutana na Tumaini. Kwa sababu Tumaini anapelekwa na Romeo kwenye migahawa mikubwa pale mjini. Na pia tunaona kuwa Pili anamwendesha katika ufuo wa bahari. Anamwendesha hadi kwenye ufuo wa bahari. Hiyo ni starehe na anasa. Kisha pale kugusia tu ndoa, kuna hoja moja ama mbili pia kama zile za starehe na anasa. Kwanza kuna ndoa ya Nina na mumewe. Nao tunaona ndoa yao ni nzuri kwa sababu wanaishi kwa staha na hali. Sema tu wanaishi kwa staha na hali na wana mali nyingi. Na maisha yao ni ya raha mstarehe hivi kwamba Tumaini anayatamani. Pia tunaona Tumaini anatamani ndoa ya Nina na mumewe. Anatamani awe na ndoa kama ya rafiki yake Nina na mumewe. Tatu, tunasema kuwa Tumaini anapoishi na Nina na mumewe, au useme Tumaini anapoishi nao anaanza kuwaonea wivu. Anaanza kuonea ile ndoa wivu na kutamani kuwa na mume kama huyo.
Na pia utaje pale Tumaini anatamani kuolewa na nani? Na Romeo. Na ndio maana anaweza Romeo anamhadaa bila yeye kufanya lolote, kwa sababu anapogundua kuwa Romeo kwao si Kenya, hachukui hatua yoyote. Kwa hivyo tuingie